Naitwa Joseph Zombe Michael, afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Manyara. Nitoe salamu tunapoelekea kufunga mwaka wa serikali. Niwakumbushe wamiliki wa vyombo vya moto, hususan wamiliki wa magari ya shule. Kwa mujibu wa kifungu cha 5B na E cha sheria ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, katika kutekeleza majukumu yake kama yalivyoainishwa kwenye kifungu cha 5B na E cha sheria ya LATRA sura ya 413, inaendesha zoezi la kukusanya taarifa za magari ya shule, madereva na wahudumu wa mabasi hayo. Madereva tumekwisha elekeza wanatakiwa kuleta hapa ofisini namba zao za NIDA, vyeti vyao vya mafunzo pamoja na nakala ya leseni za udereva. Wahudumu pia wanatakiwa kuleta namba zao za NIDA, namba za simu pamoja na kama ana cheti chochote. Mpaka sasa hivi tumeshatoa hiyo oda kwa muda mrefu, mwisho ilikuwa tarehe 30 Mei, no, April, lakini bado mwitikio sio mzuri. Naomba wote wenye magari ya shule wahakikishe wanakamilisha hilo zoezi. Tii sheria bila shuruti. Na kuanzia Jumatatu tutaanza ukaguzi mfululizo mpaka tunapofika tarehe 30 mwezi huu wa 6. Na kwa yeyote ambaye atakuwa bado anaendelea kukaidi kuleta hizo taarifa, basi tutamwadhibu kwa mujibu wa sheria. Niwakumbushe pia madereva wa vyombo vya moto wenye maleseni daraja C na E, wale ambao hawana vyeti, serikali imeongeza muda wa kwenda kwenye vyuo vya mafunzo na mwisho ni tarehe 31 Julai. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8, dereva yote ambaye atakuwa hajasajiliwa na mamlaka ya udhibiti hataruhusiwa kuendesha vyombo vya moto. Mwisho, wale ambao wamekwisha sajiliwa na kulipia ile 20,000, ninawapa taarifa njema kwamba kituo cha Arusha kwa ajili ya kufanya mitihani kimeshafunguliwa, kipo kwenye jengo la NSSF. Kwa hiyo wale wote ambao wameshalipia tunawakaribisha kwenye ofisi yetu ya Arusha kwa ajili ya kufanya mtihani na baadaye kupatiwa vyeti. Asanteni kwa kunisikiliza.